Kuokoka sio dini mpya. Kuokoka sio dhehebu jipya. Swala la dini na dhehebu visikusumbue. Kitu ambacho kimefichwa makanisani ndio maana tukaweka vipande viwili. Siku itakapofika zamu yangu ya kutoa ile somo la kwanza kabla ya pili, nitafundisha kuhusu historia ya kanisa. Kama historia za kanisa zingefundishwa makanisani, pangekuwa hakuna migogoro ya madhehebu wala ya dini. Sababu dini ya kwanza ilianza baada zaidi ya miaka 500 baada ya Yesu kuondoka duniani. Baada zaidi ya miaka 500. Na ilianzishwa kisiasa na wanasiasa. Na aliyekuwa anakuwa kiongozi wa dini hiyo ndio alikuwa ambaye kama labda akitaka kuwa rais wa Tanzania ndio aliyekuwa kiongozi pia. Kwa mambo mengi akaingizwa kisiasa pia. Sawa? Kanisa la kwanza liliitwa Wakristo Antiokia. Yesu ameshaondoka, ni Matendo ya Mitume sura ya 11. Wameenda Antiokia kuhubiri, ndipo watu wakasema hawa wako kama Kristo. Wanahubiri kama Yesu Kristo. Hawa ni Wakristo, wakaitwa Wakristo kwa mara ya kwanza Antiokia. Lakini dini imekuja kutoka dini kama dini kwa mara ya kwanza zaidi ya miaka 500 baada ya Yesu kuondoka. Yesu alishakufa, akafufuka, akapaa mbinguni, kwanza mwaka wa kwanza pili mpaka 500 na kitu ndio dini inakuja kwanza. Kwa Yesu kuokoka sio dini. Kuokoka ni kumpa Yesu maisha yako. Ni maisha halisi ya Yesu Kristo ndani ya mtu. Kwa kisikusumbue dini, kisikusumbue dhehebu. Sawa? Ni kumpa Yesu maisha. Ndio maana ile Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 nasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba alikufa na akafufuka, nasema utaokoka. Utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa kuokoka kupo kwenye Biblia nasema ukiamini kwa moyo wako kwamba Yesu ni Bwana na ukaamini kwamba alikufa na akafufuka na ukakiri kwa kinywa chako, nasema utaokoka. Kwa maana kwa moyo huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri kupata wokovu. Unaona kwa nini huwa tunasema tuongeze sala ya toba? Kwa sababu unasema kwa moyo unaamini hata unapata haki, na kwa kinywa unakiri unapata wokovu. Kwa wokovu haupatikani kwa kuamini, unapatikana kwa kukiri. Unapoamini unapata haki ya wokovu. Ila kwamba ni haki yako haimaanishi kwamba unacho. Sawa? Unajua kuona mtu ana haki yake ila akaenda kesi mahakamani, hakimu anaamua kupindisha na ananyimwa haki. Si ndio? Kwa ile kwamba ni kitu ni haki yako haimaanishi kwamba unacho. Sawa? Lakini unapokiri kwa kinywa, nasema unapata sasa. Kile ambacho ni haki yako ndio kinakuja kinakuwa kamili kwako. Kwa sababu nataka niongee kidogo, vitu gani vinatokea unapookoka? Faida gani unazipata? Sawa? Faida gani unazipata? Jambo la kwanza, unakuwa kiumbe kipya. Wakorintho wa pili 5:17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili 5:17 inasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kunakuwa kiumbe kipya. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa iko hivi, kila aliyeokoka, kila ambaye ni Mkristo, kila ambaye amempa Yesu maisha yake, amekuwa ni kiumbe kipya. Sawa? Hajasema ni toleo jipya. Amesema ni kiumbe kipya. Toleo jipya maana yake, mfano ukienda kwenye magari Vitz, kuna Vitz zile za zamani, kuna Vitz za mpya, sio? Au RAV4, kuna RAV4 zile za watoto old model, kuna RAV4 nyingine, kuna RAV4 nyingine ziko kama ndege. Sawa? Ni matoleo mapya lakini aina ile ile. Sasa hapa hajasema wewe ni toleo, anasema utakuwa kiumbe kipya. Maana sasa ni kitu kipya ambacho duniani hakija kuexist. Hakija kuwepo. Unakuwa ni mtu lakini ndani yako kumebadilishwa. Kumewekewa kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi na ni bora zaidi kuliko kile cha kwanza. Mfano, ukienda kwa mashindano ya magari, ukienda kwa mashindano ya magari, huwa hata ukigugu kwenye mashindano ya magari, kuna mwingine anataka ingia kwenye mashindano ya magari na gari la zamani kabisa, tuseme labda Labda limetengenezwa labda mwaka 89 huko. Tunajua haliwezi kwenda kuwa bora kama la mwaka jana au gari limetengenezwa mwaka huu 2021 na 22. Kwa ukichukua gari la 2021 ukachukua na gari la mwaka 89, unajua kwamba ile 81 kwenye mashindano lishike namba moja kuliko lile, si ndio? Ile wanachofanya ni nini? Anachukua gari la zamani, analibadilishia engine. Anaweza akatoa gari akaweka engine ya jet. Likiingia barabarani dakika moja liko kule. Hawezi kulifikia. Na kumbuka mkangafu wangu na gari moja ni mkangafu. Mkangafu wangu nilikuwa ni Carina. Carina GT. Ukiweka barabarani hawezi kushindanisha na Carina nyingine zote. Sababu injini yake ni RAV4, sio ya Carina. Kwa nje inaonekana ni Carina. Ukiangalia ni Carina tu, ni Carina. Ikiwa barabarani unasema hii ni Carina tu. Kwa ukipanga na Carina nyenzake zikianza safari hawezi kuigusa. Ile nilikuwa nikisafiri nayo unasikia raha. Mlima inaupanda kama vile, yani kama vile tambarare. Kwa sababu injini yake ni ya kitu kingine. Tunaelewana? Kwa sababu mtu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, ya kale yamepita, ya kale yamepita. Tazama imekuwa maana nini? Kuna namna fulani ambavyo vitu vilivyokuwapo viliondolewa, Mungu akadeposit vitu vingine vipya ambavyo vinakuja kubadilisha kabisa mwenendo mzima wa maisha ya mtu. Sawa? Anasema ya kale yamepita, maana nini? Kwamba kama ni gari umebadilisha injini. Sawa? Tuseme Passo au Vitz, ukaiwekea injini ya Range Rover Sport. Sawa? Ikawa na uwezo wa kubeba ile injini. Ikiingia barabarani, ita speed itakayotembea nayo na mungurumo itakayotoa ni vitu viwili tofauti na Vitz au Passo ya kawaida. Kwa sababu imewekewa kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi kuliko kile kilichokuwepo. Sawa? Kwa hiyo haiwezi kutembea kama mwanzo, inatembea kwa spidi nyingine na nguvu nyingine tofauti. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Sasa tukisoma kule mstari, kuna ile neno tazama tunaliacha, ile neno tazama. Hicho ni kwamba tunakuwa ndani ya Kristo, alafu tunaendelea kutazama ya zamani. Tunatazama kama jana, tunatazama kama juzi, tunatazama kama kesho kutwa, tunatazama kama vile hatujabadilishwa ndani. Tunatazama kama vile hatuna kitu kingine kipya ndani. Nasema tazama yamekuwa mapya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tumebadilishwa, tumehuishwa. Sawa? Ile Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza anasema hivi, naye alitukomboa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Anasema he has translated us. Hakutushift, hakusema kwamba tukashift, alitutranslate. Maana alitubadilisha mfumo. Alibadilisha system za maisha yetu na mfumo wa maisha yetu akubadilisha. Unajua kutranslate kama vile nikiongea Kiingereza afu wewe ukitaka Kiswahili. Nikiongea Kiswahili sasa hizi na wewe unifanyie kwa Kiingereza. Maana kuna namna ya kubadilisha kabisa tukabadilika. Nikiandika Kiswahili, mtu akaamua kubadilisha kitabu kwa Kiswahili kiandike kwa Kiingereza, maandishi yatakuwa hayafanani. Maneno yatakuwa hayafanani. Ni kitu kingine kipya. Hata kama peni ni ile ile ya blue, lakini aina maandishi ni tofauti kabisa. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo na sisi tumebadilishwa, tumefanya kitu kingine kipya. Kwa hiyo ili ufaidike na hilo andiko, lazima ubadilishe kutazama kwako. Sema anasema tazama ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini tazama yale mapya. Usitazame ya zamani, tazama yale mapya. Zamani nilikuwa najiona siwezi, najiona mnyonge, najiona dhaifu, najiona nina aibu, najiona, yani unajiona ukishabadilishwa umekuwa kipya, hauwezi kutazama kitu chochote kile ambacho ni hasi. Tazama vitu ambavyo ni chanya. Najiona siwezi kufanikiwa, najiona kama vile nataka kufa, najiona wa kushindwa tu. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unatazamaje? Ukibadilisha kutazama kwako, Tunakumbuka Mithali 27:3. Anasema aona ile Mithali 27 mstari wa 3b anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unatazamaje mambo? Unaonaje mambo? Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tazama, tazama. Pale tazama ni msisitizo. Sawa? Sawa? Na kwa Kiingereza hajasema neno see. Anasema behold. Sawa? Maki unaangalia mpaka kinaumbika ndani. Mpaka kama tukifikia ile fika mpaka kinajengeka ndani, unakitazama ndani. Yale mapya ndipo yanaanza kujidhihirisha kwako. Sawa? Maki nini? Kuna mfumo wa maisha ya Yesu uliingizwa ndani ya mtu. Sawa? Amen. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, umeunganishwa na Kristo au umefanyika roho moja na Kristo. Amen. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 na 17. Inasema, au Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 na 17 inasema hivi, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ni roho moja naye. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja. Kwa unapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi maisha yako, unafanyika kuwa roho moja na yeye. Roho moja. Anasema kwa maana yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa unapookoka, unapopokea maisha yako, unakuwa ni roho moja na yeye. Ukinielewa hapo maisha yako yatakuwa mepesi sana. Ngoja nifafanue kidogo. Ni roho moja na yeye. Iko hivi. Nyie sasa ni watakatifu. Hamuangaliagi movie. Ningewapa mfano. Zamani au sijui, okay, saa nyingine ulishai kuona mbwa? Zani kabisa hivi, unataka mbwa wako awe mkali mvutishe bangi. Si ndio? Unataka mbwa mkali mvutishe? Ukimvutisha bangi mbwa anakuwa mkali. Ila kabla hajavuta huyu mkali, unadhani kwa nini? Ni sababu kuna kitu kingine kinatenda kazi ndani yake. Sio yeye. Unamuongezea kitu kingine ambacho kitamfanya awe mkali. Kwa kinamsababisha awe mkali. Sawa? Unaweza kukuta mtu au tuseme labda walevi, mtoto kwa walevi, naamini kitu tulishaona mlevi. Sawa? Zamani nilikuwa nakunywa pombe. Nilikuwa nikinywa zikachanganya vizuri. Naongea Kiingereza kama sina akili nzuri. Sawa? Naongea Kiingereza kama sina akili nzuri. Ukionyesha Kiswahili mimi naenda kwenye Kiingereza tu. Na hata broken hapo. Mpaka unashangaa. Ila zikiisha inakuwa shughuli kidogo kukiongea. Unaanza sasa zee zee. Zee zinakuwa nyingi, mikato ambapo haistahili mikato. Ila ukishapiga kile kitu akili inabadilika. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna kitu kile kinachokufanya uwe vile. Sio wewe tena, ila ni kitu kilichoko ndani yako. Sawa? Kwa hiyo kwenye Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5, utasoma pale mstari wa 5 anasema hivi, Yesu anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, na Baba yangu ndiye mkulima. Sawa? Sawa? Anasema tawi lisilozaa ulitupa nje na tawi lizaalo ulipalilia ili zidi kuzaa sana. Anasema ninyi, akasema pasipo mimi hamwezi kuzaa chochote. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Maana yake unaona ili iwe hili. Ili iwe hili. Yesu ni mzabibu, ni shina. Haya matawi haya ndio sisi. Kwa hiyo kila kilichoko kwenye tawi la mti hakina tofauti na kilichopo kwenye shina. Tawi Kwenye shina. Sawa? Tuliposoma ile topic ya ukuaji, growth ya biolojia, mizizi inafyonza chakula, nutrients na chumvi chumvi, ndio watu tukienda kuweka mbolea hatuweki kwenye majani mbolea, si ndio? Kwenye mazao tuweka mbolea kwenye nini? Kwenye shina. Ile mbolea inafyonzwa, lakini tukuona kwamba mbolea imeshika, tunaangalia majani. Majani yakiwa kijani kizuri, tunajua mbolea imekamata. Tukiona mti umeugua, tunaangalia matawi yake, tunajua mti unaumwa. Kwa hiyo anasema kwamba yeye ni mzabibu, sisi ni matawi yake. Maana yake anatuambia ni nini? Kwamba chochote kilichoko ndani yangu ndicho kinachoingia ndani yenu. Kwa maisha yenu si maisha yenu, ila maisha yangu mimi ndio yako ndani yenu. Kwa uhai wangu mimi Yesu ndio uko ndani yenu. Uzima wangu mimi Yesu ndio uko ndani yenu. Kwa nguvu yangu mimi Yesu ndio iko ndani yenu. Sawa, ndio nasema kwamba yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja na yeye. Kwa hiyo wewe sio mwili, ila ni roho ndani ya mwili. Sio tunaelewana hapo? Sio tunaelewana hapo? Na ndio maana mfumo mzima wa maisha ya mtu hauendeshwi na mwili, unaendeshwa na roho. Siku nikwambia hivi, ushawahi kuona maiti inaugua? Chukua maiti, weka kwenye chumba chenye mbu. Unajua wale mfano wale mbu wa dengu. Kabla ya dengu na baada ya dengu, sasa dengu ipo, si ndio? Ni wanasayansi walikuwa wanafanya majaribio sehemu fulani huku, si ni Tandika ni wapi huko, wakafunga wale mbu na majaribio. Siku kwa siku kuna mbu akatoka. Ikaanzia pale. Na kuna daktari mmoja alikuwa anafanya kazi Muhimbili, alikuwa anahusika kwenye hao majaribio, kuna utafiti alikuwa anafanya, akang'atwa na yule mbu wa dengu. Kwa maambukizi akaanzia hapo. Sawa? Uzuri lilikuwepo jembe, likaenda likamwambia fungeni hiki kitu, haribu kila kitu. Sawa? Tunaelewana? Sasa chukua maiti, kaifungia kwenye kile chumba chenye mbu wa dengu. Afu nenda kesho kutwa uone kama itaugua dengu. Haiwezi kuugua dengu, si ndio? Kwa nini? Ni kwa sababu kinachoendesha maisha ya mtu ni roho ya mtu, sio mwili. Sawa? Kwa mwili kuugua ni lazima roho yako iamue. Huwa nasema hivi, ulishaona maiti imepata mimba? Si hamna. Biblia inasema hivi, Mungu alipoumba mtu kwanza, ile Mwanzo sura ya 26 27, aliumba mtu kwa jinsi ya roho, aliumba roho ya mtu. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akamfanya mwanamke na mwanaume aliwaumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Ile Mwanzo sura ya kwanza mstari 26 hadi 28. Lakini mwili alikuja kuumba Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Anasema hivi, akafinyanga mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sawa? Kwa hiyo alitengeneza mwili kwanza kwa mavumbi ya ardhi. Lakini ule mwili ulibakia kuwa udongo. Ulibakia kuwa udongo. Alipoingiza ile roho sasa aliyeumba Mwanzo sura ya kwanza, ile roho ilikuwa na nguvu ya kubadilisha asili ya udongo ikawa nyama nyama na mishipa na damu, ikaanza kila kitu kikaanza kufanya kazi. Kwa hiyo utendaji kazi wa mwili ulisababishwa na roho kuingia ndani. Ndio maana ile roho ikiondoka, utendaji kazi wa mwili unakufa, na ukifa mwili unarudi kwenye udongo. Uliza madaktari. Wakati wanajifunza udaktari, waga wanapaswaga maiti kabisa, maiti za kweli kweli. Kuna maiti nyingine ukienda unaona ni mwili, lakini ukifanya hivi inapata kutoka kama vumbi, inakuwa ni vumbi. Uongo? Ndivyo ilivyo. Inakuwa vumbi. Irudi kwenye udongo, kwa sababu roho imeondoka. Irudi, ndio maana Mungu anasema kwamba uma vumbi na mavumbi utarudi. Kwa kinachofanya mwili huu uwe hivi ulivyo, sio damu yako, sio moyo wako, ni roho iliyo ndani. Sio kama tunaelewana? Kwa hiyo anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja na yeye. Kwa maana unakuwa umefanyika roho moja na Mungu. Nilipaka mfano siku moja ya yule jamaa yuko Uarabuni. Hadi sasa bado yuko hai. Nimesahau jina, sababu ana jina gumu kidogo la Kiarabu. Wale wenyeji sana mtakumbuka hiyo story nishawahi kuwapa. Kuna mtu mmoja alikuwa ana mchumba. Akaja akaachwa. Alikuwa na miaka 20 na kitu, kabla hajafunga ndoa akaachwa. Alipoachwa, sasa alikuwa amempenda sana, akachanganyikiwa. Kwanza pale alikuwa hakai nyumbani. Tangu ana miaka 24. Saizi ana miaka zaidi ya 80. Hajawahi kuoga.
Hajai kuoga kabisa. Hajai kula chakula cha moto. Hajai kula chakula kilicho, yaani anakula jalalani, analala mtaani, hajai kuoga, hajai kunawa, hanywi maji masafi. Anasema hata kama maji masafi, anasema yeye anasema nikinywa maji nitaugua. Ananywa maji ya kwenye yaani barabarani hivi madibu kama leo mvua imenyesha, anachota ndio anakunywa. Sawa? Anavuta sigara, sigara yake ukimpa sigara yake hainywi. Sigara yake ni mavi ya ng'ombe au mavi ya punda, mavi ya wanyama, anachukua leo kauka, anaweka kwenye kiko anakunywa, anavuta. Haje kuugua hata tumbo. Haje kuugua hata malaria. Sawa? Haje kuugua chochote, wala haje kuhara. Anakula jalalani. Vilivyooza vilivyo ndio anakula. Ukimpa chakula safi yani hali. Na hata kupiga chakula kwenye sahani, ana sahani la kwake anatembea nalo. Haje kufa. Muda miaka mingapi? Tangu 24 mpaka 80 na kitu. Ni miaka mingapi? Almost 60. Haje kugonjwa wala haje kwenda hospitali. Ni kwa nini? Ni sababu aonavyo mtu nafsi mwake ndivyo alivyo. Akili yake, roho yake, unajua mtu ni roho, sio mwili. Kwa maamuzi yake, roho yake, yeye anaona hivyo, ametune hivyo, anatazama hivyo. Kwa hatimaye kila kitu, sisi huku maji tu ya bomba na utaumwa tumbo usinywe. Sababu imetoka kwamba ukinywa utaumwa tumbo. Si ndio? Cha baridi usile. Maji baridi usinywe. Si ndio? Hamna, unataka kwenye neti, bila kwenye neti utapata malaria. Ni kwa sababu tumeona hivyo na tunajikuta tuko hivyo. Lakini ukibadilisha fikra zako na mtazamo wako, hamna kitu kinachotokea. Wana wa Israeli walikaa miaka 40 jangwani. Biblia inasemaje? Miguu yao ikuchakaa, haikuvimba, hakuna aliyeumwa, hakuna aliyetafuta dawa. Miaka 40. Walipita safari ya porini. Ndio maana Yesu akasema hivi, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tazama, unatazamaje? Ukishakubali, ukibadilisha kutazama kwako, umebadilisha na maisha yako. Amina. Mithali 27:3 ile usisahau, mstari wa pili anasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo, au Biblia inasema atazamavyo mtu au awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndani yako unavyotazama ndivyo ilivyo. Ukijiona kwamba mimi hiki hakiwezi kutokea hata kwa dawa, haiwezi kutokea. Sababu ndivyo, sababu ndani kunaamua nje. Sawa sawa na Waebrania sura ya 11 mstari wa 3 kwamba kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana kila kinachotokea huku kimetokea kwanza katika kutokuonekana. Kwa hata ugonjwa lazima kwanza uonekane mahali. Sawa? Kila shida lazima kwanza ionekane mahali katika ulimwengu wa roho. Anasema tufahamu kwamba kila kinacho, Biblia inasema kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana, maana kila kinachoonekana, kila kinachojulikana, kila kinachoshika, anasema hakikufanya kwa kitu kinachoonekana, bali kwa kitu kisichoonekana. Sawa? Amen. Kwa jua kwamba nimepokea Yesu, nimefanyika kuwa roho moja na yeye. Kwa kama ndio moja na yake, maisha yake ndio yako ndani yangu. Uzima wake ndio uko ndani yangu. Nguvu zake ndio ziko ndani yangu. Nikitembea, nilitembea pamoja naye, naenda pamoja naye, naishi pamoja naye. Wakina Petro na mitume wale walijua. Unajua? Walijua. Sawa? Na hii haijalishi uko kwa Mungu kiasi gani, lakini kuna vitu usipojua havifanyi kazi. Sababu kwa Mungu vinatenda kazi kwa sababu kutokana na kujua. Nilikuwa naangalia siku moja nitafuta kwa nini, unajua mitume wale waliuawa sana, wengi waliuawa, wengine walikata vichwa, wengine walipigwa kwa mawe kama kina Stefano, wengine wakasulubiwa kina Petro. Petro alisulubiwa kichwa chini miguu juu. Alitaka kuwa msalabani akasema, mimi sio Yesu jamani, sistahili kama Yesu. Mimi naomba nigeuze kichwa chini miguu juu. Wengine walichana na msumeno. Lakini ilipofika kwa Yohana, mtume Yohana, ile ilikuwa ni namba nyingine. Ilikuwa ni namba nyingine kabisa. Kila mbinu wanataka kumuua ilishindikana. Ikashindwa. Kila mbinu walikuwa wanatumia ikashindwa. Wasema sababu dawa yake ni kumpiga kwenye pipa la rami. Wakachukua rami pipa, wakajaza, wakaweka kwenye moto, wakatokosa. Wakamchukua, wakamtumbukiza, wakafunga juu. Likapikwa masaa na masaa, masaa na masaa. Baada hapo wakafungua, wakamtoa. Wakashangaa hana hata tone la rami kwenye mwili wake. Hata harufu ya rami hana. Wakambadilishia jina. Wakasema hivi, huyu sio mtu. Wakasema hatushindani na mtu, tunashindana na mmoja wa wana wa miungu. Ndio wakamchukua, wakaenda wakamtupa kwenye kisiwa cha Patmo.
Walipomtupa kisiwani pia kule hakufa. Ndio Mungu akamtokea. Akapata kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo alipata akiwa kisiwani kwenye kisiwa cha Patmo baada ya kutupwa kushindikana kufa. Alikaa mpaka akawa mzee sana akafa kwa sababu ya uzee wake ule. Ndio alikufa kwa sababu ya uzee. Sio kitu kingine. Ni kwa sababu gani? Ukitaka kujua kwa nini kichwa kama unataka kichwa kutofautisha, soma zile Injili. Injili ya Mathayo, Injili ya Luka na Marko zinafanana 90%. Utakachokikuta huku utakikuta na huku, utakikuta zinafanana. Nenda Injili ya Yohana. Injili nzima ya Yohana hazifanani. Ni Injili peke yake iliyotofautiana na Injili zote. Soma nyaraka zake zile tatu. Vitu tofauti. Na ukitaka kupata ule umoja na wewe na Mungu, ule undani wake, soma vitabu vya Yohana utashangaa. Yeye ndio aliandika ile waraka kwanza Yohana sura 3 mstari wa 17, Biblia inasema hivi, kama Yesu alivyo ndivyo na sisi tulivyo katika ulimwengu huu. Yaani alijua kwamba kama Yesu alivyo ndivyo na mimi nilivyo. Alikuwa ana ile oneness ya yeye na Mungu. Hawezi kuitofautisha, yaani kichwani kwake anaona kama Mungu alivyo ndivyo na yeye alivyo, ndivyo alivyo. Kwa maana ni kwamba ambacho hakimwezi Mungu hakiniwezi na mimi. Ambacho hakipiti kwa Yesu hakipiti na yeye. Ndiye aliandika hiyo ya Yohana 15 ile, mimi ni mzabibu nyinyi ni matawi, babangu ndiye mkulima. Unaona? Sawa? Yeye ndiye aliandika. Akae ndani yangu nami ndani yake, wewe uzaa sana. Maana ni kwamba tukiwa ndani ya Yesu na Yesu ndani yetu. Ukisoma ile Yohana sura 17 utashangaa. Pale anaandika Yesu kwamba pale Yesu anaomba kwamba Baba, kama mimi nilivyo ndani yako nawe ndani yangu, hawa nao ulionipa wawe ndani yangu. Maana ni sisi tuko ndani ya Yesu na Yesu ndani ya Mungu. Maana ni wake sisi pia tuko ndani ya Mungu. Sawa? Kwa na uhai ulionipa na mimi nimewapa wao. Kwa jione hivyo. Jione uko ndani ya Yesu. Jione maisha yake ndio maisha yako. Tunaelewana? Amen. Haleluya. Haleluya. Okay. Ngoja nimalizie kisomo cha niende kwenye somo langu. Kitu kingine. Kitu kingine ambacho unatakiwa ujue na utembee kwa ujasiri ukiwa nacho. Ngoja niongee vitu viwili haraka haraka hapa. Unafanyika kuwa nyumba ya Mungu, mahali ambapo Mungu anakaa. Mahali ambapo Mungu anakaa. Unajua mbinguni hapakuwa mbinguni sababu tu palipewa jina la mbinguni. Pamekuwa mbinguni kwa sababu Mungu anakaa. Sawa? Ikitokea sasa Mungu akasema kwamba sasa nabadilisha staili ya kukaa, nataka nikakae Tanzania. Ghafla Tanzania itakuwa mbinguni. Kila mmoja atakuwa anatafuta. Sasa hivi tunatamani tuende kwamba mtu akifa aende mbinguni ni sababu Mungu anakaa huko. Ila akiwa kuja Tanzania, kila mtu ambaye anataka kufa, ataambia Mungu naomba nikifa niende Tanzania sababu ndipo anapatikana. Sawa? Mungu akiamua kupindua meza kwamba motoni paende mbinguni, mbinguni paende motoni. Ghafla motoni watu tutaanza kuwakimbilia. Sawa? Shetani akipanda juu huko mbinguni, alafu Mungu akaenda chini. Ghafla kule chini panageuka hapo hapo panageuka kwa mbinguni. Hapo kule mbinguni pa sasa hivi ghafla panageuka kwa peponi nani? Motoni. Kwa mbinguni ni mahali ni sababu tu Mungu amepatikana hapo. Ndio anapatiwa mbinguni. Sawa? Ndio maana Mungu akamwambia kwenye Kutoka 25 mstari wa 8, anambia Musa, nao nifanye patakatifu nipate kukaa kati yao. Maana patakatifu pa duniani ili nikae. Sasa angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 3
Wakorintho wa kwanza sura ya 3.
mstari wa 16 na 17.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17,
Wa 16 na 17.
16 na 17, Biblia inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Ndani yenu.
Ndani yenu.
Nikiuliza hiyo.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo.
Ambalo ndilo ninyi. Paulo anasema hivi, Jamani, anasema hamjui. Hapa alikuwa anaongea na Wakorinto, amini Wakorinto, mbona kama mmekaa kiasarasara? Mbona kama mmekaa poteza poteza? Mbona mmekaa kama vile hamjielewi? Anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Anasema Mungu atamuharibu, atakuja kuharibu hekalu lake ambalo ni ninyi. Maana nini? Kila kinachokuja kugusa mwili wako ambacho kinakuja kukupa shida, kukuharibu mwili wako, Mungu anashughulika nacho ukimpa nafasi. Anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Mungu atamuharibu kila anayekuja kuharibu hekalu lake ambalo ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Kwa maana sisi ni hekalu la Mungu na Mungu anaharibu kila kinachokuja kuharibu hekalu lake ambalo ni sisi. Kwa hiyo unatakiwa una ujasiri kwamba mimi ni hekalu la Mungu, Mungu Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu na Mungu ataharibu kila kinachokuja kuharibu hekalu lake ambalo ni mimi. Kwa kuna vitu vikija kwenye mwili wangu, Mungu anashughulika navyo hata kabla sijashughulika navyo, yeye anashughulika navyo. Sawa? Mchawi, mganga, nini, tunavyotupiwa, tunavyofanyia, kuna vitu ambavyo Mungu anafanya. Na hata vile vikitokea, tukimpa Mungu nafasi, tumwambie Mungu ingilia kati, pigana na pigana nasi. Teta naona teta naona teta, anaingia na kupambana kile kitu, sababu anasema ni kama vile saizi nyumbani kwako. Ukiona mtu anakuja na dumu la petroli, anataka kumwaga achome nyumba yako. Nakwambia kama hujai kuua mtu, utaua mtu kwa mara ya kwanza. Si ndio? Umejenga nyumba, umepambana, umepata kiwanja, umekomaa, umejijenga, umejenga nyumba. Ghafla unaona mtu anakuja anamwaga petroli. Na ukimwangalia unaona sasa kwamba labda wewe una miaka 30, anaweza kufanya kile kitu labda ni mtoto wa miaka 5, utamwacha. Nguvu unazo za kumtandika. Unamchapa makofi, si ndio? Na unamwahi kabla hajachoma. Ukishaona kashia dumu lita 5 la petroli anamwaga na kiberiti ameshika. Kabla hajafungua kiberiti ushamchapa makofi na kumfunga kamba. Sawa? Sababu shetani ni mdogo sana kwa Mungu. Mungu ana nguvu zote, nguvu zote. Sawa? Kwa anasema nitamharibu anaenda kuharibu hekalu lake ambalo ni nyinyi, ni sisi. Kwa Mungu anakuwa anaangalia, akiona kitu kinakuja kutaka kuharibu, anakitandika kweli kweli. Lakini anasubiri tujue. Sawa? Amen. Sasa nimalizie kwa kusema kwamba unapompa Yesu maisha yako, unapewa ulinzi wa kimungu. Ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu. Kwa nini? Sababu kwanza wewe unakuwa ni mtoto wake. Iko hivi. Unajua mtoto wa rais, mtoto wa rais, familia ya rais unajua inalindwa, si ndio? Saizi Simoni ndio sasa sijui first lady ni mke wa rais. Marais anaitwaje? Wanataka nini? Gentleman. Japo sidhani kama ni sahihi. Ila hatuna Kiingereza chake hapo. Bwana wa rais. Sijamuona akitembea sijui, lakini kipindi kile niona mke wa rais akitembea, unaona ana kamsafara fulani. Sawa? Sengine na nakakingora foreni akai. Sometimes nilikuwa naona Mama Magufuli anapenda kuja pale kwenye mikutano ya Mwakasege uwanjani. Kawe pale. Mwakasege kwa mjini naye anakuja. Maana ni mfuatiliaji wake. Anakuja pale, akija pale utaona mbele gari la polisi, kuna gari lingine, kuna gari la kwake, kuna gari lingine, kuna pikipiki za trafiki, wanaenda na paki mahali, akikaa wamekani, wale usalama wanakaa kwa makini yani. Kwa sababu kuna mke wa rais yuko pale. Sawa? Watoto wa marais hauwezi kuona wanazura zura. Unajua mke wa rais, rais tu akishakuwa rais mke wake anachishwa kazi. Anastafishwa hata kama ndo ameanza kazi anastafishwa. Sababu usalama hautoshi. Sasa hivi amewekwa kwenye usalama zaidi. Sawa? Watoto wake huwezi kukuta mtoto wa rais yuko tu Kariakoo anazunguka anasagura sagura mitumba kama nani? Sijui niongee Kiswahili hapo. Kama raia wa kawaida. Sawa? Haiwezekani. Kuna discipline unakuwa nayo. Hapo kuna kaulinzi, kuna ulinzi fulani unakuwa nao. Wanalindwa wale watu. Na ndio maana sasa hata shule unazosoma kisha kwa watoto wa rais hata shule zinabadilishwa. Hawezi kuendelea kusoma Kinyerezi hapa.
Nyerezi Day atoke pale aanze kupambana na daladala. Lazima anapewa ulinzi sababu anajua akikamatwa wana disturb system nzima ya uongozi. Rais anaweza anza kukabidhi nchi kwa watu haramu kwa sababu tu ya kuokoa familia yake. Kwa hiyo anapewa ulinzi. Ndicho kitu kinachotokea. Nisome Zaburi 91 mstari wa 1 na 12.
Zaburi 91.
Mstari wa 1 na 12. Inasema kwa maana atakuagiza malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua mguu wako usijikwae katika jiwe. Kwa maana atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, na mikononi mwao watakuchukua usijikwae mguu wako katika. Sasa kujikwaa sio wewe kwamba eti utaona ni hata mimi natembea hata kama usiku utaona ngani nisijikwae. Jua liko mlango lako jua wanaliondoa, hamna. Ukienda vita jioni utatoa kidole, sio kutembea pepo kwa ni malaika sitajikwaa, sitajigonga, hamna, utajigonga tu. Anapokea kwamba hautajigonga, hautajikwaa maana yake nini? Watahakikisha kwanza usipate lolote ambalo ni baya kwenye chochote unachokifanya kwenye safari ya maisha yako. Sawa? Usikutane na kitu ambacho kitakuwa ni maumivu kwako. Sawa? Kama ni biashara umekabidhi kwa Bwana na unatembea na Mungu, anatupa malaika hata kwenye biashara yako, wanataka kwanza hasara zisitokee. Pia usikutane na kitu hiyo ni wizi, ni nini ambacho kitaharibu. Anaposema usijikwae, ushakujikwaa kwa sababu maumivu. Na pengine unapata jeraha. Kama ni kazini kwako, atakisha kazini kwako kuna vitu ambavyo Mungu anatengeneza njia na mitego yote anaiondoa, usipate madhara ambayo yanaweza kutokea nje ya utaratibu wa Mungu. Kwenye kila eneo la maisha yako. Sasa atakuagizia malaika zake wachukue mikononi mwao. Unajua sometimes tuna malaika ila hatujui. Unaweza usijue. Sawa? Ukisoma kitabu cha Wafalme ile wa kwanza, ile habari ya Gehazi na Elisha. Wafalme wa pili, sio Wafalme wa pili. Akapo nabii anaitwa Elisha na mfanyakazi wake anaitwa Gehazi. Akawa na vita ile kipindi kile Israeli walikuwa na vita na taifa jingine. Sasa kila wanapotaka kwenda kuvamia, nabii anaona anaenda kumwambia mfalme, bwana watu wamekuja, watapita njia fulani, kwa wewe kaa sehemu fulani utawazuia. Kwa kila kipanga mbele wakaenda wanakuta wamezuiwa, wamepigwa, wanakimbia. Hivyo hivyo. Ikabidi mfalme aite ile taifa akamwambia, akaita jeshi akamwambia, nataka leo mniambie nani ambaye anatoa sisi tukipanga tukienda tunaona tumeshawahiwa. Ni nani ambaye anatoa silaha zipeleka kule? Msiposema na chinja wote. Mtume akamwambia, bwana sio sisi. Kule kuna nabii anaitwa Elisha. Yule jamaa bwana, hata wewe ujadili kitu chumbani kwako na wewe na mke wako, yeye anaona, haufichi kitu. Kwa yule ndio shida. Yupo kule tu Elisha. Hata ukijadili kitu chumbani na mke wako anajua na anaona. Kwa hata ujadili hapa anaona. Kwa kabla ya kwenda anamshamwambia mfalme na anatuzuia. Akasema hamna shida. Sasa tutaanza na yeye kwanza. Tukishamaliza yeye ndio twende kwenye taifa lao. Kwa mfalme akaandaa jeshi kubwa. Lienda kuzunguka nyumba ya Elisha ili limalize Elisha. Kwa likaenda usiku, likakaa pale na likaizunguka nyumba. Alfajiri Gehazi anatoka nje akakuta majeshi ya Farao na magari na farasi zimezunguka ile nyumba na silaha kwa kalikali. Akaogopa, akarudi mbio. Akarudi mbio akamwambia, Bwana tumekwisha, tumekwisha. Nini? Tumevamiwa nini? Jeshi limevamia. Yeye akamwambia, usitulie. Akamwambia hivi, usiogope kwa maana walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Sasa Gehazi alikuwa haoni, akaanza kuogopa. Ikabidi Elisha amwombee Gehazi macho afunguke apate kuona. Akamwambia ngoja nikuombee. Akamwambia Mungu, naomba mfungulie huyu mtu macho apate kuona wale walio upande wetu. Mungu akamfungua Gehazi macho, akaona farasi wa moto na magari ya moto. Hayo sio malaika, sio yale tu. Wamezunguka mlima wote, wamezunguka nyumba yote ya Elisha. Na ni wengi kuliko wale wadui. Ghafla Biblia inasemaje? Ghafla akapata utulivu na akarelax. Baada ya kuona lile jeshi la mbinguni lilivyowazunguka wakina Elisha. Sasa wale jeshi la Farao haliwaoni wale malaika. Wao wanadhani wako peke yao. Ghafla wakapigwa upofu. Elisha akatoka akamwambia wale watu, sasa mnamtafuta nani? Tunamtafuta Elisha. Akamwambia njoni, njoni niwapeleke alipo. Sababu mshakuwa vipofu, akaongoza wote mpaka kwa mfalme. Mfalme, hawa hapa watu. Waende kutangaza ili wavamie taifa. Akataka kuwachinja. Elisha akasema, usiwachinje. Pika chakula wape wale. Wakala.
Wape vinywaji. Kwanza akaombea, akamwomba Mungu, akafungua macho yao. Kufungua macho akajuta tayari washa kuwa katika jeshi la taifa jingine na wameshakamatwa, wako mbele ya mfalme. Sio kwa Elisha tena. Wakashangaa. Akaambia usiwadhuru, pika chakula wape wale, wakala. Wape vinywaji wanywe, wakanywa. Akaambia waruhusu warudi nchini kwao. Wakarudi. Hapo Biblia inasema kuanzia pale hawakuthubutu kurudi tena. Sasa angalia. Ukisoma ile Biblia inasema hivi, Gehazi, Mungu akamfungua Gehazi macho, akaona jeshi la malaika mbinguni limemzunguka Elisha. Pale pakanifikirisha. Anaishi Elisha na Gehazi ndani ya nyumba. Biblia inasema hivi, jeshi la mbinguni lilimzunguka Elisha, halikumzunguka Gehazi. Lilimzunguka nani? Elisha. Sio Gehazi. Kwa nini? Sababu Gehazi alikuwa tia maji, tia maji. Alikuwa haeleweki. Alikuwa hayuko kwa Mungu Gehazi. Kwa hiyo Gehazi pona yake ni kwa sababu alikuwa yuko pamoja na mtu ambaye Mungu anamlinda. Sawa? Ni sawa sawa na mpiga deki wa ikulu. Analindwa na jeshi linalomlinda rais sababu tunaye yuko ndani ya ikulu. Ila kiukweli angekuwa anaishi mwenyewe, angekuwa anaishi Tandale uzuri Sinza. Tandale si wapi kule? Wapi? Angekuwa halindwi. Ila anapata ile faida ya ulinzi, analala naye ulinzi, yani analala fofofo ni kwa sababu tu. Nimekumbuka Elia ghafla. Elia yuko wapi? Elia ametoka nje. Elia nitolee mfano Elia. Elia jana nilikuwa naongea naye sema pale napokaa panalindwa, yuko hapa. Panalindwa na askari wanne. Mwezi uliopita kuna Gongo la Mboto. Mwezi uliopita kuna Gongo la Mboto. Wiki iliyopita akapata kazi Mikocheni kwenye nyumba fulani hivi za maafisa fulani hivi. Akasema pale bwana, na nakaa pale pale. Nikamwambia mwanangu, sasa hizi unakaa kwenye nyumba yenye AC. Na hawezi umeme tena. Sasa akasema pale kuna makamera, nyumba zima zimechafua na makamera, na askari wanne wanalinda. Kuna walinzi wanne pale. Sasa angalia iko hivyo. Anapata ile benefit naye sasa hivi hawazi kwamba kibaka atapita dirishani, mpaka saa nyingine unajua tunaishi mtaani hadi kwa ukifunga kama usahau kufunga dirisha tu. Umeshachana nyavu, unapeleka simu. Sawa? Muuze wifi ashai kubeba simu mbili. Simu moja mpya kabisa akasahau kufunga dirisha, wakapitia. Enzi hizo lakini sio saizi. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, Elisha, Gehazi macho yake akafunguka, akaona jeshi kubwa la malaika mbinguni limemzunguka Elisha. Yeye kwa nini kumzunguka? Maana yake ni kwamba Gehazi akiwa anatembea peke yake hana ulinzi. Akiwa mtaani hana ulinzi. Akiwa kwenye kazi zake hana ulinzi. Kama na biashara zake hana ulinzi. Kama na familia yake haina ulinzi. Kama anafanya chochote hana ulinzi. Anapata ulinzi tu akiwa ndani. Jana Elia akalala Gongo la Mboto. Haukuwa na ulinzi. Si ndio? Na leo utarudi kule, utakuwa ndani ya ulinzi. Ni kwa sababu uko umeingia mahali ambapo kuna ulinzi. Sawa? Sometimes familia zetu wanafurahi sana, wanapata benefit kwa sababu yetu, wanakuwa hawajui tu. Tukiwepo mahali na ulinzi wa Mungu na kuwepo. Ndivyo. Sawa? Sababu kila aliyeokoka alipewa ulinzi. Biblia inasema hivi, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde sasa hapo ulipo, uwe unaona uwe hauoni, unao. Uwe unaona uwe unao, uwe unaona uwe hawaoni, unao. Sawa? Unao. Sikiliza. Ukiangalia jinsi ambavyo marais wanabadilishana. Marais. Sawa? Ikitokea kipindi wanabadilisha marais sasa hivi, huyu anapomaliza muda wake akaingia rais mwingine, angalia pale pale wanachokifanya. Rais hata akishashinda kwenye kura, akichaguliwa kuwa rais, bado hapewi ulinzi wa rais. Anakuwa kawaida tu. Sasa tu hata ile sidhuriki, lakini halindi kama rais. Kwa hata gari hata tembea rais. Ukienda pale uwanjani kwenye mabadilishano, rais ambaye ameshinda anatangulia kwanza na watu wote wanaingia. Rais ambaye yupo anaenda kukabidhi anaingia mwisho na msafara wake kama kawaida na gari lake na viti na kiti chake, kiti cha rais. Unajua kila mahali anapokaa kuna kiti cha rais, sio cha kawaida.
Anamaliza muda wake na atatoa hotuba. Akitoa hotuba, kuna mlinzi anaenda anasimama nyuma yake wakati anatoa hotuba. Akirudi anaenda kwenye kiti, anapigiwa saruti, anavuta kiti, anakaa, anamrudishia. Yule rais mwingine ambaye ni mteule hajakabidhiwa urais, anakuwa yupo yupo tu. Hana mlinzi, hana nini, kiti chake cha kawaida tu, kama ni cha office chair au kama ni cha plastiki, sijui kama kitu gani, lakini cha ofisi kidogo. Sasa angalia, huyu rais ambaye ni mteuliwa anaposimama kwenda kuapishwa kuwa rais rasmi, akishamaliza tu kuapishwa akasema, "E Mungu nisaidie," ile kile kitu cha mwisho akatia sahihi. Yule askari ambaye anamlinda rais wa sasa hivi ambaye anamaliza muda wake anahama, anaenda kwenye kiti cha rais ambaye amemaliza kuapa muda huo. Na kuanzia hapo yule mlinzi hamlindi yule rais aliyekuwepo, anamlinda yule rais ambaye ameapa kuwa rais. Sawa? Na kuanzia pale yule rais aliyeingia akiwa ni rais anaondoka bila msafara, anapanda gari lake. Kwanza ile nembo, ile gari yenye nembo haipandi tena. Sawa? Ataondoka na gari tu nyingine kama ni kale ka Benz au kama ni V8 sijui, lakini ya kawaida, sio ile ya rais. Ule msafara ulioingia naye haondoki nao. Atakayekuwa wa kwanza kutoka ni yule rais ambaye ameapishwa. Na yule mlinzi bodyguard anahamia kwa yule rais. Na msafara unahamia kwa rais. Na rais yule ambaye ataondoka wa kwanza uwanjani, rais aliyeingia na msafara anaondoka bila msafara. Rais aliyeingia bila msafara anaondoka na msafara. Sawa? Iko hivyo. Unapompa Yesu maisha yako, pindi unapompa Yesu maisha yako, katika ulimwengu wa roho panatokea mabadilishano automatic. Hauhitaji kuomba, "E Bwana, nipe malaika." Hamna, ni automatic, ni haki ya kwako. Sasa kwa kuwa nakuagizia, unapompa Yesu maisha yako, ghafla kuna mabadilishano ya malaika wanakaa. Wakishakaa, kazi yao ya kwanza ni kuhakikisha haujikwai mguu wako katika jiwe na unalinda kila njia inayokuhusu. Maana ni kile kitu kinachohusiana na maisha yako wanakishughulikia. Kila eneo la maisha yako wanashughulika nalo. Hiyo ni kwamba wewe unajua au wewe haujui, ni haki ya kwako. Si watu waelewana? Iko hivyo. Kwa hiyo inatakiwa uanze kuishi hivyo, ujijue tu uko hivyo. Kuwa na ujasiri huo. Mahali popote pale ukikanyaga, jua kwamba sijakanyaga peke yangu, nimekanyaga na jeshi la mbinguni. Kwa hiyo hakuna mtu akunitisha. Sawa? Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hayupo. Na uzuri kwamba mbinguni na duniani hamna kitu ambacho kiko juu ya Mungu. Kwa maana mahali popote alipo, kumbuka wewe ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu yumo ndani yako na Mungu yuko ndani yako. Umefanyika makao ya Mungu ya mbinguni. Kwa maana kuna mbinguni, kuna headquarter ya mbinguni ndani yako. Unajua iko hivi. Sawa? Iko hivi. Biblia inasema hivi, sisi ni mabalozi wa Kristo. We are ambassadors of Christ. Sisi ni mabalozi. Ni mabalozi, sawa? Unajua hata Marekani na ukubwa wake wote haiwezi kuwasiliana moja kwa moja na rais bila kutumia ubalozi. Balozi ndio zinazotumika. Sawa? Balozi ya Marekani ndani ya nchi ya Tanzania ni ile ni ikulu ya Marekani Tanzania. Sawa? Ndio maana balozi wa Tanzania akiongea ni Marekani imeongea. Sawa? Kwa hiyo Biblia inasema kwamba sisi ni mabalozi, ni mawakili wa Kristo. Maana ni sisi ni balozi wa Kristo duniani, tunawakilisha serikali ya mbinguni duniani. Kwa ukiongea ni mbinguni imeongea. Ndio maana Yesu akasema hivi, nimewapa mamlaka. Lolote mtakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni. Mtakalolifungua duniani litafungwa na mbinguni. Kwa sababu nimewapa mamlaka. Sababu nyinyi ni mabalozi wa kwangu. Mkiongea ni mbinguni imeongea. Sawa? Mathayo 28 mstari wa 20 inasemaje? Kwamba mamlaka yote mbinguni nimewapa nyinyi. Ile 18 hadi 20. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20 inasema, mamlaka yote ya mbinguni nimewapa nyinyi. Enendeni ulimwenguni kote. Maana ni kwa wengine wanakuambia kwamba mamlaka ya duniani na mbinguni nimepewa, lakini ya duniani ninawaachia nyinyi. Mtakalolifanya duniani hapa ni sasa na mbinguni. Ndio maana nasema kwamba mtakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni. Ni kwa sababu nyinyi ni mabalozi wa kwangu. Ukiongea ni mbinguni imeongea. Kwa ukiongea kwa ujasiri na kwa imani kwamba nikiongea Mungu amesema na ameongea, imekuwa faida. Amen. Hayo ni mambo kati ya mambo mengi, ni machache tu ambayo yanatokea tunapompa Yesu maisha yetu. Amen. Amen. Wewe hujui kwamba ni wa thamani. Hujui wewe ni mkubwa. Wewe ni mkubwa. Sasa nataka uwaze hivyo, afu ujione hivyo, uwe na picha ya hivyo. Sawa?
Unajua ni wewe mdogo eti. Wewe sio mdogo. Lazima ubadilishe mfumo wako wa kuishi, badilisha mfumo wako wa kufikiri, badilisha mfumo wako wa kutenda, mfumo wako wa kuongea. Namna ongea kimbingu mbingu, kimbinguni mbinguni, ishi kimbinguni mbinguni, waza kimbinguni mbinguni. Mbinguni hawazi chochote kile negative. Hawazi chochote kile hasi. Sawa? Sawa? Wafilipi sura 4 mstari wa 8 inatuambiaje? Wafilipi 4:8 inatuambiaje?
Filipi 4:8 inasema,
Yote yaliyo mema.
hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Yatafakari yawazeni hayo, yafikirini hayo. Hapo ukiangalia hamna negative. Yaliyo mema, yaliyo ya kweli, yaliyo safi, yaliyo ya staha, ukiwemo wema wote, ukiwemo uzuri wote, hayo yatafakarini hayo. Lakini ukiuka katika hayo, sababu unavyo tunasema ndivyo alivyo, na kwenye maisha yako yanakuwa hayo hayo mema, ya kweli, ya staha, ya kumpendeza Mungu, safi na kila kitu. Sawa? Unajua bwana, maisha ni kanuni. Sawa? Kama ambavyo kuna kanuni, kuna utaratibu na sheria, kama kanuni za kuendesha gari. Ukienda kufundishwa gari unaendesha kanuni za kuendesha gari. Sawa? Si ndio? Hauwezi kuwasha gari ile gia ikiwa kwenye drive. Gari iwake. Lazima iwe kwenye parking ndio uwashe. Hizi nani automatic hizi, si ndio? Ukiweka kwenye drive afu ndio uwashe gari haliwaki. Mpaka iwe kwenye parking. Ikiwa kwenye drive sasa ukizima gari fungua ufiki mwisho. Si ndio? Kuna mama mmoja alikuwa kwenye foleni. Sasa yule na mafuta yake yanaisha. Amekaa pale sasa kwenye foleni, sio kama amekanyaga tu breki. Amekaa pale akaamua kuzima gari. Kumbe kale kagia kale hajakapeleka kwenye parking. Zimeondoka akawasha. Washa aliwaki. Washa aliwaki. Washa aliwaki akashuka. Fungua boneti, gusa gusa zile nyaya za beti, washa aliwaki. Washa aliwaki akachanganyikiwa. Akakaa pembeni akaitwa watu njoni msukume, hamsukumiki. Washa aliwaki. Akaita fundi. Sababu fundi ndio alivyo afika pale, anaangalia kwanza kuna iko kwenye park, nani kwenye drive, haiwezi kawaka hiyo. Sasa mama, hebu ngoja ka ngoja sio siku nini kutengeneze gari lako. Hii gari itapona tu. Angalia pale, angalia pale. Anaangalia pale. Anajua hii gari kifaa chake ni fulani kifaa fulani kule kwa nina gari nataka kifaa fulani. Anapiga nitaka kifaa kiko fulani, nitaka kifaa nimbadilishie mama hapa. Anakuja anabadilisha, anakuwekea kifaa kilichooza, anachukua kile cha kwako kizima. Mara tu uone amebadilisha. Baada hapo anarudi kwenye gari, anasogeza ile kitu kwenye drive, kwenye parking, alafu anakuashia gari. Limewaka, gari lishapona tayari, lishapona. Sasa hapa bana, hapa hiki kifaa hiki kinauzwa 50,000 na 20 yangu ya ufundi tu. Alafu yule aleta kifaa alipanda boda boda, alikodi boda boda 10,000. Zishatoka ngapi hizo? 80. Na amekuja na kifaa ambacho ni imara. Kwa sababu tu haujajua kwamba nilizima gari kwenye drive na nikiwasha kwenye drive haiwaki. Sawa? Ni kanuni tu. Na maisha ni hivyo hivyo. Maisha ni hivyo hivyo. Kuna vitu usipoenda navyo utakuwa unawasha huko kwenye drive. Alafu unashangaa mbona na drive afu gari haliendi? Weka parking kwanza. Piga ufunguo, gari itawaka. Si ndio? Siku moja tukaenda na Ibra na Benisia. Wakati mke wake ameenda kujifungua. Sasa ameenda pale, mimi ndio nilikuwa naendesha. Nikasahau tulipofika, nimepaki mbele panaongea ukutani. Nilipopaki nikasahau kuzima taa. Sasa hata sijui niwashaje taa. Yeye akasahau kuzima taa. Tumeenda juu tumepiga story. Tumerudi washa. Chi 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 chi, beti imeisha moto. Washa hamna, washa hamna. Kuangalia mbele taa zilikuwa zimewaka. Kwa zimenyonya beti lote imeisha moto. Tuanza kuhangaika. Tafuta nyaya, tafuta mtu akuja kuboost. Shida ni nini?
Kanuni zinatuambia unapozima gari, taa zisibaki zimewaka. Ukiacha taa zimewaka zinanyanya beti, unaanza kuhangaika. Ni kanuni tu. Ni utaratibu fulani ambao lazima ufuate. Usipofuata lazima utapata shida. Na tuhangaika pale. Ushaona? Na maisha ni hivyo hivyo. Kuna kanuni za kufuata na taratibu za kufuata. Ukivifuata hivi ambavyo tunavyoongea. Sasa jamani, niwaambieni kiukweli. Ukristo, yani maisha, kuna maisha ambayo Mungu alikusudia kabisa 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 tuyaishi. Na haya neno lake linaposema sio uongo, ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli 100%. Ila ukilichukua hapo kama kuli apply kwenye maisha, ni swala la muda, kuna namna litaanza kukupa. Litakupa tu, litakupa tu. Kwa tunachotaka kufanya nini? Ni kuhakikisha tunajua, tunalisha maarifa ya Mungu ya kutosha. Ghafla kwenye maisha yetu pata kuona mabadiliko, tunaanza kuona kile kitu kikitokea. Kwa sababu ile Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza ile utasoma mpaka sura ya 14. Pale mwanzo anasema hivi, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Sasa hilo neno ile ukaenda mstari wa 14 anasema hivi, naye neno akafanyika mwili nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba aliyejaa neema na kweli. Yule neno hapo mwanzo alikuwepo neno, neno alikuwa ni Mungu. Lilikuwepo neno hapo mwanzo. Ile neno lilikuwa ni Mungu, lile neno lilikuwa kwa Mungu. Lile neno lilifanyika mwili, tukaona utukufu wake. Utukufu ni Mungu kujulikana au kufahamika au kuonekana kwa jinsi ya mwili. Maana kuna matendo ambayo unaona haya ni Mungu. Kuna mabadiliko ambayo unaona kwamba haya mambo ni Mungu, sio mkono wa mwanadamu. Neno akafanyika mwili. Kwa maana neno linatakiwa lifanyike mwili. Hili tunalolisoma lifanyike mwili kwenye maisha yetu. Kwa unaposoma neno, unaposoma kitu, hakikisha unakiishi ili kifanyike mwili kwetu. Ndio maana nasema wababa tuchukue somo la jana ili ifanyike mwili kwenye ndoa yetu. Amen. Na mwisho baba usiondoke kabla hujachukua. Yaani baba usiondoke kabla. Amen. Ukiondoka kabla kuchukua, nitapata kwako nikuletee mwenyewe nyumbani kwako. Ile utanipa nauli. Amen. Haleluya. Naye neno akafanyika mwili nasi tukaona utukufu wake. Kwa hata tunaojifunza yanatakiwa yaonekane kwetu. Tunaelewana? Kwa hata tunaojifunza yaishi, tembea nayo, kaa nayo. Na atakupa vizuri. Amen. Haleluya. Haleluya. Ili tuone tuongee mambo machache ambayo ukiokoka yanatokea na yanafanyika kwako. Uwe unaona uwe hauwaoni, unao malaika. Mfano mimi nikuulize swali hapa. Hapa ndipo unaona malaika kweli kwangu? Eh? Unaona malaika kwangu hapa? Unaona malaika kwangu hapa? Ila utaka kujua kwamba wapo, mtafute mchawi au mganga, mtu yote yule. Mwambie kafanye kitu kibaya pastor. Ndio utajua wapo au hawapo. Itakuwaje mimi sijui, ndio utajua kwamba wapo au utaona kwa matukio tu. Hautawaona kwa macho, kuna namna utawaona kwamba hapa. Serious. Wajua, na hawafanyi kazi, saa nyingine hawafanyi kazi mpaka ujue. Kila mtu anapompa Yesu maisha yake kwanza anapewa malaika wa kumtumikia. Sawa? Ndivyo Waebrania sura ya kwanza inavyotuambia. Soma pale Waebrania sura ya kwanza mstari wa mwisho
Waebrania sura ya kwanza mstari,
wa 13, soma 13.
Biblia inasema,
Okay. Soma wa 14, soma 14. Wa mwisho 14.
nasoma. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu?
Ukisoma hapa alikuwa anaongea habari za malaika na Yesu na nini. Sasa sema je, hao alikuwa anaongea habari za kwamba hao malaika si roho watumikao waliotumwa kuwahudumia watakaorithi wokovu. Sisi tunaorithi wokovu, tunaorithi mbingu. Wametumwa kutuhudumia. Sasa hao malaika ni roho watumikao waliotumwa kuwahudumia. Sawa, kwa kila mtu. Sawa? Hata kama wewe leo hii unamtumikia mtu, ila wewe jua kwamba kuna watu, kuna jeshi mimi linanitumikia.
Sasa imagine umeajiri mtu afu humpi job description, humpi nini? Maelekezo yake au wajibu wake afanya, hajui. Anakuja tu pale, anaamka asubuhi, anagonga chai, anasubiri mchana. Kuna siku nishafanya kazi, nikafanya kazi miezi miwili nikaacha. Nikasema hapa utanilemaza. Wewe ukifika pale asubuhi, hiyo ni serikalini kabisa. Ukifika pale asubuhi mnapiga chai. Sasa story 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 mpaka mchana. Jamani sasa nenda kula. Anaenda kula mtu masaa mawili. Akirudi story story asubuhi saa 10 anasaini anaondoka. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu naanza kwenda na vitabu vyangu. Nafika pale nakaa kwenye kiti, piga kitabu na soma zangu. Wewe hauli, ambia mimi si. Sasa wewe hauli, sababu mimi nikienda nimetoka nyumbani nimekula. Kwa hauli chai, naambia mimi si. Sio mmoja pia nasema hapa. Ukikaa hapa mwaka unatoka na wewe ushakuwa si mashine nini, sukari guru au sukari nini? Kuna sukari inayoshika na sukari ambayo haishiki. Sawa? Kwa malaika nao ndivyo hivyo. Wakifika mahali hawana cha kufanya, wanakaa tu. Malaika wanasubiri order. Wanasubiri nini? Order. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Usipomwambia hafanyi. Sasa sometimes tunaomba, mtu anashangaa, ninatuma malaika, anashangaa. Huyu mamlaka anatuma malaika amepata wapi? Huyu mamlaka anatuma malaika amepata, malaika amepata pia mamlaka. Mungu tu ndio ana mamlaka kutuma malaika, sio kweli. Anasema Mungu anasema hana malaika ni roho tumekuwa waliotumwa kuwahudumia. Maana Mungu alishawaumba akawatuma mkahudumia watu. Kwa akija hapo wanasubiria sisi tuwape maelekezo. Unatuma malaika tuwape maelekezo. Sawa? Kwani wachawi wanafanyaje? Shetani naye na mapepo yake. Si ndio? Mchana kaa pale anatuma jini. Nenda kamuingie fulani. Nenda kasababishe ajali sehemu fulani. Nenda pale Ubungo. Ukifika pale fulani kana katiza, mpe kiwewe kwanza. Akitenda babani mpe kizunguzungu, anaona amechanganyikiwa, amedondoka chini. Akidondoka chini, gari kuna lori nalo na wewe pepo mwingine nenda kwa mwingine, kuna ile lori linatoka Morogoro linaenda bandarini kuchukua mafuta. Akifika pale Ubungo maji, ingia kwenye kichwa chake, mpe wazo fulani. Awe anawaza kile kisa ambacho amepoteza, yani umakini barabarani amepoteza, awaze kitu, muwazishe kitu. Akifika pale anakuwa haona, sababu ameshapita juu ya kichwa cha mtu fulani. Ni assignment tunapewa. Alafu sisi tunakaa nao tu. Malaika wametumwa kutuhudumia. Fika pale unasubiri uwape kazi. Sawa? Kumbuka rais akiwa anatoka mahali, barabara zinafungwa kabla hajatoka. Sawa? Sawa? Mtakaa barabarani masaa na masaa mpaka rais apite. Ndio na nyinyi mnaruhusiwa kupita. Kwa unapotoka nyumbani kwako ukiomba usema ninatuma malaika kwenye kila njia inayopita kuzuia chochote ambacho ni cha adui. Maana instantly, ghafla jeshi la mbinguni linaachiliwa kwenye kila njia panda, kama wanavyosema matrafiki. Kuzuia chochote ambacho sio cha Mungu, tunataka kuzuia, akipiti. Akipiti. Akipiti na unapotembea kuna msafara wa malaika katika ulimwengu wa roho umetangulia. Unapiga king'ora katika ulimwengu wa roho, pisha njia, pisha njia, pisha njia, pisha njia. Bosi anapita, rais anapita, rais anapita, mfalme anapita, mfalme anapita. Ndio ilivyo, iko hivyo. Na huwezi kubadilisha. Ndio utaratibu ambao Mungu aliweka. Ndio taratibu. Ndio taratibu. Mimi kuna shuhuda moja, wewe unatoka ni shuhuda sasa nyinyi unasema huyu jamaa ni shuhuda kijinga lakini ni mzuri. Unaweza kusema huyu jamaa anafanya makusudi, lakini sio makusudi. Unajua kuna saa nyingine kuna mahali umebana, lazima ufanye kitu. Ni lazima ufanye kitu. Kwa hauna namna. Hapo Mungu anaingia kukusaidia mkono kukusaidia. Sio unafanya makusudi. Mfano, ile andiko mimi nilikuwa naliamini tangu zamani. Nilikuwa naliamini tangu zamani. Pengine nilikuwa na mabaya nipataje. Nilikuwa naliamini tangu zamani. Siku moja nakumbuka tulikuwa kwenye mfungo capstone wa siku 21 za kufunga na kuomba. Sasa sio ni mwishoni, sio katikati ile mfungo. Kuna siku tulikuwa tunaabudu. Unajua usiingie muda wa kusifu na kuabudu, kuna wengine wanaoshangaa shangaa tu. Muda wa kusifu na kuabudu, muda ambao unakutana na Mungu live. Sababu Biblia inasema Mungu hukaa katika sifa. Unapomsifu anashuka. Mimi nimekaa pale, Ninasifu siku ni kweli nikajua nimezama na niko mbali yani. Ghafla nikapata kama maono, sio kama maono, nikapata maono, sio kama nisishushe hapa. Nikapata maono. Nikaona ghafla niko kwenye katikati ya jengo. Jengo la duara. Limejengwa kwa mawe mazito, mawe matupu kuanzia chini mpaka juu. Alafu lina milango mingi. Alafu kila mlango kuna bouncer amesimama, amejaa. Bouncer amejaa kama wale piga vyuma wale. Alafu ameshika mkono mmoja, ameshika ngao, mkono mmoja ameshika mkuki. Akisimama mlangoni, anakuwa amejaa kwenye mlango wote. Na wala sio weupe. Hapo weupe. Anakuambia kila malaika ni mweupe ni Mungu. Au sasa malaika amevaa nguo nyeupe, malaika wa vita anavaa nguo nyeupe. Vita unavaa kwa gwanda. Mapadri ndio wanavaa na sisi watumishi tunavaa nguo nyeupe kanisani. Nende nimevaa hivi kwenye mapambano. Hamna. Malaika mapambio ndio kavaa si nguo nyeupe sana, lakini malaika wa vita na vaja nyeupe. Hawakuwa na mavazi meupe, wamevaa kijeshi. Ngao na mkuki. Na kama nikabaki nashangaa. Niko mle, niko katika sijielewi. Angalia nini maana yake hii? Afu ghafla nikasikia sauti. Nasema hivi unavyojiona ndivyo ulivyo. Hivi unavyojiona ndivyo ulivyo. Hakuna chochote kitakachopita kikupate kama sijakiruhusu. Sababu huu ndio ulinzi ulionao na hao ndio malaika ulionao. Niona aliamini kitambo, ile nilikuwa sije kuona, nilikuwa naamini tu sije kuona. Niona mimi sababu neno la Mungu limesema. Ila tangu sio nikaona. Kuna ujasiri ambao uliingia ambao sio wa kawaida. Ilikuwa mwezi wa 7. Sasa baada ya kama mwezi mmoja mwezi miwili mbele, baada ya mwezi mmoja mwezi wa 9 tukaenda nyumbani. Kwenye sherehe moja ya dadangu alikuwa anafanya send off. Sasa kipindi hicho nilikuwa na mkesha wa maombi kama wiki nzima sijalala vizuri. Nikaunganisha safari, nikatoka hapa, nikaunganisha siku mbili mpaka nyumbani, nilikuwa naendesha mwenyewe. Tumefika nyumbani, tuanza sherehe, tumefika leo, kesho tushuka sherehe. Kwa hiyo purukushani zile hana kutulia tena, mara nenda huko, mara nenda huko, mara nenda kijijini kuchukua watu kaleta hivi. Sherehe tukafanya. Baada ya sherehe yetu, nilikuwa naenda na wakwe, baba mkwe kanibana. Natakiwa nani Dar es Salaam CCBRT hospitali, nina appointment na daktari siku fulani. Ile siku ni kwamba lazima kesho tuanze safari. Nikamwambia mzee, hapa nipo niko mbaya, na wiki mbili sijalala. Akamwambia lazima twende, hakuna namna. Na kweli ana appointment na daktari kabisa, ni nakumbuka dereva ni mimi peke yangu, hebu nifunge mkanda tena, nianze safari kutoka Kigoma kuja Dar siku mbili. Siku ya kwanza tukaishia Singida. Tumefika Singida kama saa chochote, tumefika Singida kama saa 6 usiku hivi. Kwa unalala ili kuogesha tu saa 11 alfajiri barabarani, safari ya Dar. Kila nikienda usingizi unagoma. Nifika Singida tu kwa tabu, usingizi unasumbua. Nikapaki pembeni nilale. Nikipaki nilale, usingizi unakata. Nikirudi barabarani tu usingizi huo. Nikipaki nilale kwanza usingizi unakata. Nikamwambia ngoja twende na safari. Kwa nikaamua kuendesha hivyo hivyo. Tumeenda haya huyo kwa mke wangu shahidi. Nilikuwa naweza nikaendesha nadhani umbali kutoka hapa mpaka magereza. Au saa nyingine mpaka stendi kule. Niko usingizini sijui. Nashtuka hivi na ndoto kushakata kipande kirefu tu. Najiuliza hapa nimeendeshaje? Nimesinzia, nimeshika usukani ila ninavyoendesha sijui. Sasa nazuia nikipaki pembeni nisinzie, nikishapaki tu usingizi unakata kabisa. Naweza nikakaa nusu saa nzima hata kufumba macho sifumbi. Na sijisikii kulala. Nikija barabarani usingizi umerudi. Kwa tukaenda hivyo hivyo, hivyo hivyo. Hivyo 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 hivyo. Tukafika Morogoro, kuna kaka yetu pale yuko mzuri, tukapita tu pale, tukapiga na msosi kwanza, tukapiga safu tukatoka. Saa 2 tuanza safari kutoka Morogoro kuja Dar. Na ile malori sasa barabarani. Sasa nikasinzia. Ghafla nasikia popo lori, kumbe nishahama nje, niko kwenye njia gari linalokuja. Inanipigia honi, nashtuka ndo narudi. Tukaenda hivyo. Kuna mahali mimi nimelala, mke wangu amelala, baba mkwe yuko nyuma. Yeye haoni kama tumelala. Piga safari. Mke wangu ghafla akashtuka. Anashtuka yale mashimo marefu yale. Ya kuonea kule unaona? Yaani gari ni hapo pande yangu, liko pande mwingine, shimo hili hapo. Mke wangu anashika mkono, nashtuka hivi hapo, nikachezesha gari. Ikarudi kwenye sasa ile nilichezesha ile gari, babu akashtuka. Nini? Nikamwambia tumekwepa jiwe. Ah, sawa sawa. Safari ikaendelea. Nakuja kuingia Dar saa 6 usiku. Tangu Singida nilizoea kusinzia na kuendesha. Lakini nilichokuwa Uhakika uliokuwa moyoni mwangu 100% bila tatoni, nilikuwa najua kwamba kwa vyovyote vile iwe isiwe nafika salama. Kwa vyovyote vile iwe isiwe, yaani ajali haikuwa ni option, sikuwa naliwaza wala sikuwa nategemea. Yaani nilikuwa najua kwa 100% haiwezi kutokea. Sababu kwanza kipindi bado maono ndio yako moto moto, ina miezi miwili tu bado kiko kichwani. Sasa kama hakufanya Mungu ni nani? Jaribu sasa hivi fumbe macho uendeshe mpaka pale bondeni huko. Utakuwa ushapotea njia. Utakuwa ufanyeje? Ushapotea njia. Sawa? Sawa. Nakumbuka wakati tunaenda, wakati tutoka Singida tunaitafuta Igunga. Kuna mahali tukafika mpaka kumbe kuna shimo kubwa sana la lami. Alafu gari lilikuwa liko spidi 150. Spidi 150. Shimo la lami hilo. Na nikasema niweke katikati, niweke katikati, likawa liko kubwa, tairi haziwezi kulipita. Akili kanijia, hapa nafanyeje? Nishalikaribia, nikasema nishika brake tumekwenda. Nikaamua kulivaa hivyo hivyo. Nikashika usukani na nikalilenga. Mpaka sasa hapa lazima nililenge. Nikaenda gari lilikita. Tukachukua upande wa pili. Rimu ya gari ya mbele ilipinda kabisa hivi. Tairi yote ikapasuka. Lakini gari haikuyumba. Ilizunguka hivyo hivyo mpaka ikaenda ikasimama yenyewe mbele. Tukaama tukakaa pembeni. Tukabadilisha tairi, safari ikaendelea. Hapo nawaza kwamba kama sio malaika ni nani? Kama sio malaika ni nani? Nilikuwa bonge la shimo. Rimu ilipinda hivi. Ilipinda kabisa na ikakatika. Kama sio malaika ni nani? Gari haikuyumba, haikutuhamisha njia, ili tukavuka, ikaenda kuzunguka mpaka ikasimama. Tai moja liko hivi. Kama sio malaika ni nani? Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa lengo moja. Kwanza, utembee ukijua na ukae hivyo kwamba haya ndio aina ya maisha nilionayo. Huu ndio ulinzi nilionayo, kwamba hakuna chochote kitakachotokea nje ya mpango wa Mungu. Kama Mungu hajaruhusu hakitatokea. Ila Mungu akiruhusu, hata utembee spidi 20 utapata ajali. Kama Mungu ameruhusu, hata spidi 20 utapata. Maana kuna watu, unajua kuna watu wadhani mabani ya shetani tu. Nikusaidie leo. Unaweza kupata ajali hapo na ikawa Mungu ameruhusu kabisa. Sio kila kibaya ni cha shetani. Saa ingine anataka kufundisha kitu au kukupeleka ngazi nyingine ya kitu fulani, anakupa kitu fulani kama jaribu. Saa ingine Mungu anasema huyu mtu nisipokaribu aka kagari kake, aka gari kake, hata kona zile la kununua gari lingine kubwa. Ngoja nikaribu kwanza. Kana kutana na simu tena kanapita, ile hautakufa. Kana gongwa tu kote. Ile wewe unatoka salama. Sawa? Kuna kakaangu mmoja alikuwa kupigwa gari safarini na basi. Akawa Subaru, ilipigwa mpaka nusu nzima ikakatika. Yaani ikaharibika ikaingia. Lakini wakatoka wote salama. Ikani sio kutembea tena kupaki na kwenda kuweka pembeni. Tunaelewana? Tunaelewana? Sema kuanzia leo nitatembea na nitakaa nikijua kwamba nina ulinzi wa Mungu juu yangu, na kwa hiyo chochote kile ambacho Mungu hajakikusudia hakitanipata. Chochote kile ambacho Mungu hajakusudia hakitokea kwangu. Mwambie nikiamka asubuhi nitakuwa nawapa malaika kazi. Nikitembea nawapa malaika kazi, sababu wapo kunitumikia. Hey, ukienda kwenye biashara mwambia malaika mlipo kwa ajili ya biashara yangu, ninawatuma mkailinde biashara na kuleta wateja kwangu kwa jina la Yesu. Amen. Wanafanya. Kwa mtu anakusumbua, mwambia malaika wa Mungu na watuma. Fulani ananisumbua sumbua, nendeni mkampe anachostahili. Hey, nendeni mkampe anachostahili. Serious. Bahati mbaya mimi sifanyi kazi. Ila ukitaka kuthubutu, ungenipa kazi hata nyumbani kwako. Hata kwa Kama tu jaribio. Nipo kazi nyumbani kwako, hata kufagia au kupalilia. Alafu uniudhi au unitoe vibaya. Tondoka kwa moyo kabisa mkunjufu, ila kitakachokupata ni kingine. Mimi sijuaje. Mimi nikachunguza siku moja, kila mtu ambaye alishawahi kunifanyia chochote kibaya kwenye kitu ambacho mimi nilikuwa nafanya kwake kwa uzuri, hajasonga mbele. Kila kitu kilistop. Si ndio? Wanajua, tunaelewa, wanajua, wanaona, wanacheka, wanajua. Kuna mahali fulani nishapita pita nikafanya vitu fulani fulani na watu, lakini walikuwa wakinifanyia mabaya. Naona wala sisemi kitu kibaya, ila kinachotokea sijui ni kwa nini. Nikaja nikagundua. Sababu wapo wanaokupigania. Amen. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako, jirani, usiishi kiasara hasara. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu ameacha ulinzi kwako. Kwa hiyo wewe ni mtu mkuu. Tazama, yamekuwa mapya. Yale ya zamani achana nayo. Hofu ya zamani achana nayo. Saizi tazama mapya ambayo Mungu ametuumba kwayo, katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi. Amen.